Dickson Range, mimi ni mwalimu katika shule za Waja Sekondari, lakini pia ni advertising director, mkurugenzi wa matangazo na marketing officer katika shule na taasisi za Waja. Nadhani ninapozungumzia taasisi za Waja, nazungumzia shule za Waja, nazungumzia kiwanda cha Waja Mabati, nazungumzia hospitali ya Waja, Waja Specialized Hospital, lakini nazungumzia pia kampuni ya Waja General ambao tunajihusisha na utengenezaji na uuzaji wa vifaa vya maabara za shule, hospitali, migodini na vifaa vya usalama. Niseme kwamba nimshukuru Mungu kwa nafasi hii. Mimi personally nimeokoka, nampenda Yesu, na nataka kuzungumzia kitu kimoja kwamba kwa nini sisi Waja tumeamua kwamba shule zetu tutaziendesha kwa kuzingatia misingi ya kidini hasa ya Kipentekoste. Tunajua kabisa kwamba kwa maisha ambao saizi mwanadamu anaishi na maisha ambao vijana wetu wanaishi ni wakati ambao ni lazima wamtumainie Mungu katika maisha yao, kumtumainia Mungu kwamba wanamhitaji Mungu awasaidie sana, kwa sababu ukiangalia vijana ni sehemu mojawapo ambayo imeandamwa sana na shetani, kwamba unaweza ukamwona mtoto leo ni mzuri, lakini baada ya siku mbili au tatu ukapata kwamba yule kijana ameharibikiwa. Kwa hivyo sisi tumeamua kama Waja kwamba tofauti kwamba watoto wetu wanapata masomo katika shule zetu, lakini katika suala la dini tumeisimamia sana sana, na nishukuru Mungu kwa sababu ni kitu ambacho mwanzoni tulipoanza ilikuwa ni changamoto, lakini kwa saizi dini inatusaidia sana. Inatusaidia kwa maana kwamba zamani tulikuwa watoto wetu wana kesi, sijui amefanya nini, mnamrudisha mtoto nyumbani, sijui mwingine tunamfukuza shule. Lakini kwa kweli swala la dini imetusaidia sana kwa namna kwamba kwa saizi watoto karibu shule zetu zote wana hofu ya Mungu. Unapokuwa na hofu ya Mungu, hata kuingia katika kupatikana katika makosa, unakuwa kabisa mwanafunzi huwezi ukapatikana. Sio kwamba huwezi ukapatikana kwa sababu unaziogopa sheria za shule, lakini unamuogopa Mungu. Unaona kwamba nikifanya hiki kitendo nitamkosea Mungu. Na vitendo vya namna hivyo unakuta kwamba hata katika utaratibu wa shule unakuta kwamba kweli hata sisi shule haturuhusu. Kwa hiyo swala la dini limetusaidia sana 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 kutaka kuwepo hasa kusimamia discipline ya watoto hawa, lakini pia katika kuwa waaminifu katika masomo yao, waaminifu katika kujisimamia katika kazi wanazozifanya, waaminifu katika ile ratiba ya shule, yani uaminifu katika mambo yote, kuamka asubuhi, kujisomea na kila kitu. Kwa hiyo niseme kweli kabisa kwamba swala hili ni muhimu sana, kwa sababu watoto wakiwa na hofu ya Mungu, hata wanaporudi nyumbani, mzazi unakuwa unapata wakati mzuri wa kukaa na mtoto wako, na unakuta kwamba mtoto wako hayupo kwenye makundi yale mabaya, sio msumbufu nyumbani, ni mtaratibu na kila kitu unachomwelekeza anakifanya. Kwa sisi Waja tumefanya hivyo na tunaendelea kumshukuru Mungu na kusema kwamba tutajitahidi sana kwa kuongoza pia na Roho Mtakatifu tuweze kusimamia watoto wetu waweze kuishi na kukaa katika malezi ambayo ni mazuri, hasa malezi ya kidini. Kwa mimi ambacho naweza nikawaasa wale wenye shule zingine, uongozi Tanzania nzima, ni kwamba kweli mimi nawashauri kwamba watoto, tofauti kwamba hawa watoto wamekuja kusoma, lakini tuwalee katika misingi ambayo ni mizuri, hasa misingi ya kidini. Dini inamsaidia mtoto sana. Dini inamwandaa mwanafunzi. Dini inamkumbusha mwanafunzi kuweza kuyajua malengo yake, kwamba mimi niko hapa lakini nategemea mimi kuwa engineer, nategemea mimi kuwa daktari. Sasa yule mtoto akiwa na yale maono na akawa na hofu ya Mungu, kila siku yale maono atakuwa anakumbuka, kwa sababu kila anapoenda mbele za Mungu anamwambia Mungu, mimi naomba Mungu nisaidie, nina maono ya kuwa daktari, 1 2 3. Na yule mtoto anakuwa anazijua katikati hapa process ambazo anatakiwa kupitia ili kwamba aweze kufikia yale maono. Kwa hivyo swala la dini ni swala ambalo ni muhimu sana, na ni wasihi wazazi, shule na taasisi nyingi sana Tanzania kwamba tumshikilie Mungu sana. Hawa vijana tuwalee katika malezi ambayo ni ya Biblia, kwa sababu hata Biblia inasema kwamba umkumbuke Mungu katika siku za ujana wako kabla zile siku mbaya hazijafika. Hawa watoto ni wadogo na tunapaswa kuwalea katika misingi ambayo ni ya kidini ili waweze kukua katika msingi ambao ni imara. Na tofauti kwamba sisi huwa tuna ibada, yani tuna ibada zetu. Sisi watengi wanafunzi kwamba sijui Waislamu, sisi tuna ibada ya wanafunzi. Huwa tuna ibada ya wanafunzi ambayo tunaifanya siku ya Jumapili, na hii ibada ni kuhakikisha kwamba watoto wetu tunawajengea ile hofu ya Mungu. Kwa hiyo huwa tuna ibada zetu, lakini tuna kipindi cha ibada siku ya Ijumaa. Lakini tofauti na hapo, kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi wanafunzi wetu wa shule za Waja huwa wana ibada yao rasmi ambao naweza nikasema ni mkesha.
Night Vigil, mkesha hasa kwa wanafunzi ambao huwa tunawalika watumishi wa Mungu ambao tunajua kwamba wamebobea katika neno la Mungu, wamebobea katika mafundisho, wanakuja wanawafundisha watoto hasa yale yanayohusiana na maisha yao, kwamba kama vijana wanatakiwa kufanya nini. Lakini kwa mfano kama saa hizi tuna semina, nadhani umeona ni semina ambayo ni nzuri. Tuna semina na tuna watumishi wengi, tuna mtumishi wa Mungu Reverend Sixbert kutoka Kahama, tuna watumishi wengine, tuna wanachuo, watumishi wa Mungu kutoka chuo kikuu cha Bugando, wengine madaktari. Kwa hivyo tunafanya hivi ili kuonyesha wale watoto kwamba pamoja kwamba wanategemea kusoma, pamoja kwamba wana malengo yale ya mbeleni, lakini kuna kitu ambacho wanatakiwa kuwa nacho, kwa sababu hata watumishi ambao tunawaita, kwa mfano hii semina, ni watu ambao katika maisha yao wanaweza ukaona kwamba wamekuwa inspired tayari. Kwa hiyo tunahitaji watu ambao watawa inspire watoto na namna ya wale watoto kupata inspiration kuweza kufikia yale malengo. Tumeona kwamba ni heri wanapokuwa wamemaliza mitihani kama saa hizi form 1, form 3 na form 6, siku ya Jumaa, kesho Jumamosi watakuwa wanaondoka. Kwa hiyo wamekuwa na semina ya siku mbili ili mtoto hata anapoelekea nyumbani pale anajua kabisa kwamba kuna vitu ambavyo tumefundishwa ambavyo ni muhimu sana, ambavyo vinawasaidia ni namna gani utaishi nyumbani, ni namna gani ambavyo unaweza ukaishi na wazazi wako akakupenda, ni namna gani ambavyo unaweza ukaishi shuleni, mambo kama hayo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kikweli vimewajenga wanafunzi na vimewasaidia sana. Kwa hiyo sisi watu tuna conduct hizi seminar hasa kuwajenga wale wanafunzi ili kuwawezesha wao waweze kuwa watu ambao wanategemewa katika maisha ya baadaye. Niseme kwamba tunao watumishi wa Mungu wengi sana hapa Geita, na shule kama shule ingeweza kualika watumishi wa Mungu lakini kutoka hapa Geita, lakini ikaona ni heri kwamba waweze kumwalika mchungaji Sixbert kutoka Kahama. Ni kwa maana kwamba kuna kitu ambacho wanakijua kwamba yule mtumishi wa Mungu anacho. Mimi nilivyomuona mtumishi wa Mungu nilimuona tu kama watumishi wengine, lakini ni baada ya kukaa katika ibada kiukweli kama mimi sana nimebarikiwa, kwa sababu anavyo mafundisho aliyonayo ni mafundisho ambayo vijana wanayafurahi sana, na ni vitu ambavyo naviona kwamba ni real life situation, ni vitu ambavyo ni vya maisha ya kila siku. Kiukweli ni mchungaji aliyejawa mafundisho ambayo yanaweza kumtoa mtu sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na sio vijana tu, ni mtu wa aina yoyote kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano mafundisho aliyowafundisha wanafunzi kuhusiana na Yusufu, alivyo Yusufu majaribu nane, hakuna mtu asiyejua katika Biblia namna Yusufu alipitia majaribu. Yusufu amepita katika hatua moja, mbili, tatu, mara ndugu zake wanamtupa kwenye nani, kwenye shimo, mara sijui wanamuuza, mara huku anafika, mara anakamatwa, anapelekwa ndani. Lakini mwisho wa siku tumeona ndoto za Yusufu. Mwisho anakuja kuwa mtu mkubwa sana. Yusufu anakuja kuwa waziri mkuu. Kwa ni mafundisho ambayo kikweli yamewagusa, na ndio maana hata katika ibada ile uliona kwamba vijana wamefurahi sana. Kumbe wamekumbuka kwamba katika changamoto wanazopitia, maisha magumu wanayopitia, wazazi wao wanavyohangaika kuwalipia ada, lakini kipo kitu ambacho siku moja Mungu atasimama pamoja na wao. Kwa ujio wa mchungaji Sixbert, mimi kiukweli na appreciate sana. Yaani nimefurahishwa sana na kuna kitu kikubwa ambacho vijana wamekipata kutoka kwa. Ndio maana unaona hata muda ukiwa muda unaisha, lakini watoto bado wanataka aendelee, kwa sababu tayari wameona kwamba kuna kitu. Kiukweli kama ni chaguo, nadhani aliye taasisi na uongozi wa Waja kumwalika huyu mtumishi wa Mungu kilikuwa ni kitu ambacho ni kitu kizuri mno.
Kwa majina yangu naitwa Asaf Balole, ni kiongozi mkuu wa kiroho Waja Boys. Leo tulikuwa na ibada ambayo imeendeshwa na mchungaji Sixbert, ambaye ni ibada tofauti tangu nianze kuwa kiongozi hapa Waja. Ibada imekuwa tofauti kutokana na ujumbe aliotupa. Alianza na kutuhubiria kuhusu kutathmini maisha yetu, kama alivyoongea katika Mwanzo sura ya kwanza, aliongea kwamba Mungu siku ya sita alitathmini mambo yote aliyoyafanya. Kisha akatufundisha sisi kama vijana ambao tuko katika umri wenye changamoto nyingi, tunabidi kutathmini mambo yaliyo tuliyoyafanya nyuma. Kama mimi nilivyo kidato cha sita PCB, anasema unapaswa utathmini wapi ulifeli na ujipange vipi uendelee mbele. Katufundisha mengi, kaenda akaongelea madhara ya kujihusisha katika mambo ambayo husiani na elimu yetu, kama mahusiano ya kimapenzi au utumiaji wa madawa ya kulevya, labda pombe na mengineyo. Tukazidi kuona akitusaidia katika maswali, akatusaidia katika maswali mbalimbali kuhusiana na mahusiano yetu sisi, Na walimu wetu na wazazi na mahusiano yetu sisi na marafiki zetu. Akasema tunapaswa tujenge mahusiano mazuri na marafiki zetu, ni yasema mahusiano ya kuleta labda ya mapenzi au mengine. Tumebarikiwa sana na ujumbe wake, vile vile na mwimbaji aliyekuja naye ametubariki sana. Tumefarijika na Mungu ambariki. Na washauri vijana wenzangu kama inavyoandikwa katika Biblia kwamba mtumikie Bwana ungali kijana kabla siku mbaya hazijaja. Na mimi nawashauri wasikwepe, maana Mungu tunayemtumikia ni Mungu wa tofauti. Yeye anadhihirisha nguvu zake katika udhaifu wako, kama anavyosema ya kwamba mkumbuke Bwana Mungu wako siku za ujana wako. Sisi kama vijana wenzangu walio advance na hata olevo, na waasa ya kwamba wazidi kumtumikia Bwana, wasio na doji hizi, maana katika elimu na kumtumikia Bwana ndipo kuna makusudi yaliyokuweka katika maisha yako.
Naitwa Madam Miriam Sima, nafundisha Waja Boys Secondary School. Niko hapa ni mwalimu lakini pia ni mwalimu mlezi, nahusika na mambo ya spiritual affairs hapa Waja Boys. Tunamshukuru Mungu ametupa neema, tumekuwa na semina nzuri na huwa tunafanya hivi kila wanafunzi wakiwa wanataka kwenda likizo nyumbani. Tunafanya hivi kuwa inspire. Kwa hiyo tumekuwa tukialika watumishi wa Mungu kutoka maeneo mbalimbali ambao wanakuja kuwafundisha wanafunzi wetu, na tunafanya mara mbili kwa mwaka, wanapokuwa wanaenda likizo temu ya kwanza mwezi wa 5 hivi, na pia likizo ya temu ya pili ambayo ni kama sasa hivi mwezi wa 9. Tunafanya hivi lengo, tunajua kwamba serikali yetu inatafuta watu ambao wana hofu ya Mungu na ambao ni waaminifu, na tunaamua kupandikiza hii kwa kizazi hiki ambacho kinachipuka kwa sasa, ili serikali iweze kupata watu waaminifu wa kushika nyadhifa mbalimbali. Kwa hiyo nilikuwa na shauri hata kwa shule zingine, ni vizuri wakiwa wanafanya hizi semina mbalimbali. Kwa mfano jana tulikuwa tuna kikundi fulani kutoka Bugando, ni madokta, lakini pia walikuja kufanya huduma, waliwa inspire wanafunzi sana kuhusu kusoma, umuhimu wa elimu, lakini kumtumikia Mungu katika umri wao huu wakiwa wadogo. Tumebarikiwa sana kuwa na mchungaji Sixbert. Kwa kweli tumemwona Mungu anafundisha vizuri sana, amewashauri vijana wetu, amewainspire kwa namna mbalimbali. Tumefurahi sana sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hayo yote. Tunaamini hii inaenda kuwa mbegu kwa kizazi hiki, na hata wa wanafunzi wanapokuja kukua huko baadaye watakuwa watu wazuri sana ambao wataifaa jamii. Mungu awabariki.